Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. I'm Apostle Watchman Francis Goel na tupo katika kipindi chetu kizuri cha Bible Study. Tunaangalia mapitio mbalimbali, tunafanya survey ya vitabu vya Biblia na Mungu ametupa neema, tunaangalia kitabu kingine kizuri cha Mambo ya Walawi, na tulitoka kuangalia kitabu cha Kutoka ambacho wana wa Israeli tunakadiria wakiwa pale mlima Sinai, ndipo kitabu hiki kiliandikwa kwa makadirio ni angalau mwaka kati ya 1500 mpaka 1290 kabla ya Kristo, pale ndo Musa aliandika hiki kitabu. Lakini sasa katika hiyo hiyo hali ya miaka au tarehe hizo, tunaona sasa wakiwa katika mlima Sinai, kwa kukadiria mwaka huu 1290 kabla ya Kristo, kitabu cha Mambo ya Walawi pia kiliandikwa. Sasa kitabu hiki kimsingi katika Biblia ya Kiyunani ambayo inaitwa Septuagint, Septuagint hutumia jina ambalo ni tofauti kidogo, inaitwa Leuticon. Leuticon ni kwa maana ya Kiyunani kimsingi, lakini Biblia ya Kilatini ambayo inaitwa Vulgate yenyewe inatumia kama Leviticus ikiwa ina maana ya kinachojishughulisha na mambo ya Walawi. So hizo zilikuwa ni sheria za Walawi. Kimsingi hiki kitabu kilikuwa kimeandikwa maalum kwa ajili ya Walawi. Yes, so you have to understand that. Unaweza ukawa unasoma bila kuelewa alafu ukachanganywa na kitabu, lazima uelewe hivyo vitu. So mwandishi kimapokeo au kwa hadithi tunajua ni Musa. Musa ndo aliyeandika, na kiini cha hiki kitabu cha Mambo ya Walawi kwanza ni inaonyesha ni jinsi gani watu waliokombolewa watamkaribia Mungu wao. Kule kwenye Kutoka tunaona jinsi ambavyo watu wanakombolewa, lakini sasa waliokombolewa tayari jinsi ambavyo wanamkaribia Mungu wao. Lakini tunaona pia ruhusa ya kumkaribia Mungu wao au mlango wa kuingilia au njia ya kumfikia inaonekana ni kwa njia ya damu tu. Tutahusianisha namna ambavyo haya mambo ya vitabu yanaenda na unabii wa mambo yaliyotokea baada ya Yesu kuja na yanayoendelea. So sisi wote tunaweza kumkaribia Mungu wetu kwa njia ya damu, kwa njia ya damu. Na ni damu ya nani? Damu ya mwanakondoo. So tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, ndio maana Yesu alimwaga damu yake msalabani. Kwa nini Yesu alimwaga damu yake msalabani? Ndiyo damu pekee ambayo inaweza ikaturuhusu sisi kupaingia patakatifu pa mbinguni. Pasipo damu ya Yesu, Biblia inasema wakamshinda shetani, hata kupambana vita na dhidi ya adui shetani, damu ya Yesu. So tunaangalia sasa kwa neno linalotajwa zaidi na kuangaliwa kwa umakini sana kwenye kitabu ni utakatifu mbele za Mungu, lakini pia na usafi mbele za Mungu. Utakatifu mbele za Mungu inasisitizwa, haya maneno yametamkwa kwa kusisitizwa. Okay, tukiangalia watu na matukio muhimu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, matukio muhimu kwanza, jambo la kwanza, kuwekwa wakfu kwa makuhani. Tunaona kwenye kitabu hiki tunaona Musa aliambiwa aweke wakfu Haruni na kizazi chake kikawa kizazi cha makuhani. Lakini namba mbili ni kupewa kwa sheria juu ya dhabihu na sikukuu. Walipewa maelekezo au utamaduni wa namna ya kuadhimisha sikukuu na jinsi ya utoaji wa dhabihu. Watu muhimu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, kwanza makuhani wanatajwa wengine kwa majina, wakina Haruni na wanawe kina Eleazari na wengineo. Lakini pia Haruni kama kuhani mkuu na Nadabu na Abihu wana wa Haruni, au wanatajwa kama ndio watu muhimu au maalum waliotajwa zaidi. Okay, tuangalie sasa namna Kristo Yesu alivyohusishwa au alivyotajwa kwa mifano mbalimbali au kwa namna mbalimbali kwenye kitabu. Kwa maana ya kwanza tukimwangalia Yesu katika taratibu za kidhabihu au za sadaka, sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya unga, sadaka ya amani imetajwa, sadaka ya hatia imetajwa, na sadaka ya dhambi. Sasa sikiliza, hizi sadaka zote unazozisikia zinatajwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, zote zinafanya kazi, ni mifano na wa kazi ya Yesu Kristo alizokuja kuzifanya. Okay. Ukiangalia sura ya sita kitabu cha Hesabu na sura ya 10, kitabu cha Hesabu sura ya 6 na sura ya 10, utaangalia kwamba kuna sheria ambazo zinatupa mfano Kristo kama kuhani wetu mkuu. Zile sheria unazosoma kwenye kitabu cha Hesabu 6 mpaka 10, kuna aina za sadaka pale zimetajwa, vitu vingi wa makuhani, huduma ya Walawi, vyote vinaashiria huduma kama Kristo kama kuhani wetu mkuu. Lakini pia kwenye Mambo ya Walawi sura ile ya 8 mpaka 10 unaona sheria zinazowahusu Walawi au makuhani zinazowahusu makuhani. Lakini pia utakutana na Mambo ya Walawi 11 mpaka 12 ni sheria zinazohusiana na usafi au utakatifu, usafi na utakatifu. Kwa zinatuelekeza kwa Kristo ambaye Kristo ndo anayetutakasa. Kipindi kile walikuwa wanaambiwa fueni mavazi, safisheni hivi, takaseni hekalu, fanyeni, lakini sisi utakaso wetu tunaupata kwa Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba unapofit ndani ya Yesu, sheria zake, unatakaswa automatically. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Yohana, watakase kwa kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Maanake ukikubali kweli ya Kristo ndio inakuweka huru. Kuna eneo unaendelea kuteseka kwenye maisha yako kwa sababu gani? Hujakubali kweli ya Kristo ingie ndani ya maisha yako. Unataka kuendelea kujidanganya na kweli unayoijua. Sio kweli unayoijua, sio kweli kuu. Hapana, kweli kuu ni kweli ya Kristo unayoijua, sio kweli uliyoitafuta kwa sayansi zako na utaalamu wako. Lakini pia unaangalia sheria kuhusu sikukuu. Ukisoma Mambo ya Walawi sura 23 pale mpaka 24 tunaona kuhusiana na mambo ya sikukuu. Lakini pia kitu kingine cha kufurahisha ambacho tunajifunza kwenye hiki kitabu cha Mambo ya Walawi, tunaangalia mwaka wa Kiyahudi na miezi yake. Leo nitakutajia majina mbalimbali ya miezi ya Kiyahudi ambavyo imetamkwa au imetamkwa na kalenda yetu kwa miaka yetu ya sasa. Okay, taanza sasa na kwa kalenda ya Wayahudi, wao walikuwa wanatumia kalenda ya namna hii hapa. Ukiangalia kwenye Kutoka sura 12, Kutoka sura 12 mstari wa 2, Biblia inasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Unaona? So Mungu aliwapa kalenda. Walikuwa wakiwa wanatoka Misri, Mungu aliwapa hadi kalenda yao. So kalenda ya Kiyahudi iko tofauti na kalenda zetu sisi, tofauti kabisa. Alexandria, watu wanaotumia kalenda za Kiorthodox au kalenda za Kirumi za Kigiriki ni tofauti na kalenda ya Kiebrania. Okay, tuangalie kwa mwezi. Kuna mwezi unaitwa Abibu au Nisan. Mwezi Abibu au Nisan ndio kama Januari kwa wao, ambayo yenyewe inachukua kipindi cha March mpaka April, ndio mwezi wa kwanza. Yaani March mpaka April pale kwa Waebrania kipindi kile cha Pasaka ndio Januari yao, ndio Januari yao. Januari sio jina la Kiebrania. Tutajifunza tu kwa taratibu taratibu. Kwa ukiangalia mwezi wa kwanza wa Wayahudi ni unaitwa Abibu au Nisan. Lakini pia mwezi wa pili kwa Wayahudi unaitwa Zivu, ambao Zivu yenyewe kwa Wayahudi inaanza Aprili mpaka Mei. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 nadhani, Biblia inasema katika mwaka wa 600 na maisha wa miaka mia, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ya ile chemichemi zote za vilindi za vikuu zilibubujika nguvu, madirisha mbinguni yakafunguka. So anapozungumzia mwezi wa pili anamaanisha Zivu, hamaanishi Februari. Okay. Lakini pia mwezi wa tatu unaitwa Siwani. Siwani kwenye Kutoka sura 19 mstari wa kwanza, ambao huu mwezi wa Siwani umekaa kati ya Mei na Juni kwa kalenda yetu, Mei na Juni. Okay, angalia Kutoka 19:1, mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Umeona, mwezi wa tatu, maanake safari ya kutoka Misri kwenda Sinai walitumia miezi mitatu. Sasa mwezi wa tatu unaitwa Siwani, ambao ni kati ya Mei na Juni. Ukiangalia kwenye kitabu pia cha Esther 8:9 pale amezungumza, anasema basi waandishi wa wafalme wakaitwa pale pale siku ya 20 ya mwezi na tatu ya mwezi wa tatu, ambao ni mwezi wa Siwani. Unaona, ni mwezi wa Siwani, unaitwa mwezi wa Siwani. Lakini pia mwezi wa ngapi? Wa nne unaitwa Tamuz. Tamuz ni kati ya Juni na Julai, kati ya Juni na Julai. Unaona kwenye kitabu cha Wafalme, Mambo ya Wafalme hapo wa pili 25 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema siku ya kenda ya mwezi wa nne njaa ilikuwa nzito ndani ya mji, hata hapakuwa na chakula kwa watu wa nchi. Umeona, mwezi wa ngapi? Mwezi wa nne. Kwa mwezi wa nne kwa Waebrania unaitwa Tamuz, ambao ni kati kwetu sisi ni kati ya Juni na Julai. Mwezi wa tano unaitwa Abu. Abu. Ukiangalia Hesabu 33, Hesabu 33 mstari wa 38, Abu. Abu kwa kalenda yetu ni kati ya Julai na Agosti, unalei hapo. Biblia inasema Hesabu 33:38, Haruni akakwea mlima wa Hori kwa amri ya Bwana, akafa huko katika mwaka wa 40 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, mwezi wa tano, siku ya kwanza ya mwezi. Maana yake ukicalculate kalenda yao, Haruni alikufa mwezi wa ngapi? Alikufa mwezi wa tano tarehe 1, alikufa Mei Mosi. Kwetu hizo inaitwa Mei Mosi, lakini Mei Mosi ni tofauti na kwao. Okay. Lakini kuna mwezi mwingine unaitwa Eluli. Eluli wenyewe ni kati ya Agosti na Septemba, unakuwa kati ya Agosti na Septemba. Ukiangalia Mambo ya Nyakati wa kwanza 27:9, Mambo ya Nyakati, of course, Mambo ya Nyakati wa kwanza 27 mstari wa 9, neno la Mungu linasema akida wa sita wa mwezi wa sita alikuwa ni Ira mwana wa Ikeshi. Umeona? Yes. Lakini mwezi wa sita huo, mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa saba unaitwa Ethinimu. Ethanimu ni kati ya Septemba na Oktoba. Alafu mwezi wa nane unaitwa Buli, ambao kwenye kalenda yetu upo kati ya Oktoba na Novemba. Alafu mwezi wa tisa ni Kisleu. Kisleu upo kati ya Novemba na Disemba. Alafu Tebethi ambao upo mwezi wa 10 huo, ambao upo kati ya Disemba na Januari. Alafu mwezi wa 11 unaitwa Shebati. Shebati upo kati ya Januari na Februari. Ndio kalenda ya Kiebrania inavyoenda. Kati ya Januari na Februari ndio unakuwa yani sisi ukiwa Januari na Februari, wao ni mwezi wa 11. Alafu kuna mwezi wa mwisho wa 12 unaitwa Adari. Mwezi Adari ndo kati ya Februari na Machi. Nikifundisha kwa habari ya kalenda ya Kilatini na Kigiriki, ningeweza kuwaelekeza pale mpaka maana ya majina Januari mpaka Disemba inavyofanya kazi. So hapo tumeangalia miezi ya mwaka wa Kiyahudi. Kuanzia leo takiwa ujue, kwa unaposema mwaka wa Kiyahudi una miezi mingapi? Of course una miezi 12, lakini inatajwaje? Kuna Abibu au Nisan mwezi wa kwanza, kuna Zivu mwezi wa pili, kuna Siwani mwezi wa tatu, kuna Tamuzi mwezi wa nne, kuna Abu mwezi wa tano, kuna Eluli mwezi wa sita, kuna Ethani mwezi wa saba, kuna Buli mwezi wa nane, kuna Kisleu mwezi wa tisa, kuna Tebethi mwezi wa 10, kuna Amini wa 10, kuna Shebathi, kuna Adari mwezi wa 12. Sikukuu katika mwanzo wa mwaka wa Wayahudi zinaanza Machi mpaka Aprili. Na kufundisha kitu cha msingi sana ili uweze kuelewa.
Sikukuu zao walizokuwa nazo, kwa kuna sikukuu kubwa nne. Sikukuu za katika mwanzo wa mwaka zikuwepo nne. Kwanza kulikuwa kuna Sabato ambayo hii ilikuwa ni wanaendelea kuenzi, wanaenzi kupumzika ambako Yesu Mungu aliasisi hiyo siku, siku ya saba alipomaliza uumbaji alipumzika. Lakini hii inaakisi nini? Pumziko la Wakristo katika Kristo. Lakini sikukuu ya pili ya mwanzo wa mwaka wa Kiyahudi ilikuwa ni Pasaka, ambapo Pasaka yenyewe tunajua kwanza wao kwa Wayahudi ni kumbukumbu ya jinsi ambavyo Mungu aliwatoa Misri, lakini pia alivyofanya kisasi juu ya wana wa Misri na akawaulia mzaliwa wa kwanza na kuwatoa. Lakini sisi kama kwa upande wa Kristo tunakumbuka kusulubiwa kwa Yesu Kristo msalabani. Kwa hiyo mitazamo ya mambo ya Walawi inatakiwa ikae kwa Wayahudi na kwa Wakristo. Lakini sikukuu ya tatu ni ya malimbuko. Hii sikukuu ya malimbuko ilikuwa ni sikukuu ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiasisi, ambayo wanaienzi, ambayo walipewa sheria. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alitoa maagizo kwenye sura ile ya 10 na ngapi, ya 13 bila shaka. Baada Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kutoka, yes, kwenye Kutoka Mungu akawaambia wakumbuke hiyo siku mwatoka leo katika mwezi wa Abibu, na wakafika katika nchi ya Kanaani waliambiwa watoe mzaliwa wa kwanza wa kila mtu anayezaa mtoto wa kwanza itakiwa atolewe awekwe wakfu kwa Mungu. Hawakumchinja, lakini walikuwa wanamkomboa na thamani ya mnyama mwingine. Unaona, waliambiwa hayo. So sisi sikukuu ya malimbuko kwetu sisi ni sikukuu ya kufufuka au ufufuo wa Kristo. Ufufuo wa Yesu Kristo ndiyo malimbuko yetu, kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, lakini yeye ndiyo wa kwanza kufufuka na wa kwanza, yani yeye ndo wa kwanza katika uzao wa mwanadamu kufa na kufufuka. So maana yake kabla ya mtu wa kwanza kufa duniani katika mwili au Adamu au nani, Yesu alishakufa. Kisoma kwenye kitabu cha Ufunuo pale inaandika vizuri sana kwamba Yesu Kristo alisulubishwa tangu misingi ya ulimwengu inawekwa. Lakini pia yeye ndo mtu wa kwanza kufufuka. Hakuna mtu aliyewahi kufa akafufuka, ila Yesu alifufuka siku ya tatu. So yeye ndo limbuko letu. Lakini Pentekoste nayo ni sikukuu ambayo ni sikukuu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu wa kanisa la Kikristo au watu wanaomwamini Kristo. Lakini kwa Wayahudi wao wengi hawasherehekei siku ya kushuka Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa taarifa yako Wayahudi wengi hawaamini masuala ya wokovu, wengi sana. Wengi wanaamini katika siku ya Pentekoste ni Yesu Kristo, siku ambapo alipaa au alipokufa. Tangu Yesu Kristo kufa msalabani tunahesabu siku 50, siku ya 50, siku ya 50. Maana Yesu Kristo alivyokufa msalabani alikaa tena siku nyingine, akakaa pale na wanafunzi wake akiwaelekeza hivi na vile na hivi kabla ya kupaa. Kwa siku alivyopaa baada ya kuondoka Yesu Kristo, siku ya Pentekoste, siku 50 baada ya Yesu kufufuka, ndo wanasherehekea. Sikukuu katika mwisho wa mwaka kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Walawi, katika sikukuu za mwisho wa mwaka ni pale kwenye Septemba na Oktoba. Septemba na Oktoba ambayo tumeshaangalia Septemba na Oktoba ipo kwenye Ethanim. Tunaangalia pale kuna sikukuu ya tarumbeta. Tarumbeta wao wanaita ni sikukuu kabisa ya tarumbeta, kama ambavyo sisi tunaadhimisha sikukuu ya wakulima, wafanyakazi, sijui ya vikorokoro gani, nao wana sikukuu yao, sikukuu ya tarumbeta ambayo yenyewe inaashiria kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa kila inapopigwa kanisa linakumbushwa kwamba jamani, kuna siku kuna unyakuo. Lakini pia kuna siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho hii ni siku ya upatanisho, ni mfano wa Kristo alivyotupatanisha au alivyopatanisha kanisa na Mungu. Biblia inasema alivyokufa msalabani, pale msalabani alikuwa anapatanisha kanisa, alikuwa anapatanisha watu na Mungu wao. Lakini pia kuna hema ya kukutania. Hii ni mfano wa makusanyiko katika siku ya mwisho. Hema ya kukutania ni mfano wa makusanyiko katika siku ya mwisho. Baada ya unyakuo Tutakusanywa. Biblia inasema maskani ya Mungu itakuwa pamoja na watu wake. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na Kristo na tutakuwa tunakula bata pale kama miaka 1000 inaitwa miaka millennium, miaka 1000 ya utawala wa Kristo na Yesu Kristo. Katika miaka hiyo tunakutana sasa ndo na mwaka wa Sabato, Jubilee. Ule kule tuweza hema ya kukutania, tuna makusanyiko makuu ya takatifu, lakini sasa tunatoka hapo tunakutana na mwaka wa Sabato, Jubilee au Jubilee ambayo yenyewe ni mfano wa miaka 1000 ambayo ni inaitwa ya millennium. Okay. Vidokezo muhimu katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Njia ya kwenda kwa Mungu tumeona ni damu ya Yesu, lakini pia kutembea pamoja na Mungu, kupatana na Mungu, kuambatana na Mungu. Okay. So katika kujifunza, kabla nimalize, mambo ya nyongeza muhimu au ya muhimu kujifunza katika unaposoma kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni mambo gani? Jambo la kwanza, kitabu cha Mambo ya Walawi kinakufundisha kuhusu utakatifu wa Mungu. Kama unataka kujifunza tabia ya utakatifu ya Mungu jinsi ilivyo, basi kasome kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini jina la kitabu hiki kinatokana na makabila mojawapo ya wana wa Israeli. Kwa maana ya Mambo ya Walawi, Lawi ni mojawapo ya kabila la mtoto wa Yakobo, mtoto wa Yakobo nadhani. Yes, Lawi alikuwa anaitwa Lawi, mtoto wa Yakobo. Lawi alikuwa ni mojawapo watoto 12 wa Yakobo, baadaye akawa babu wa kabila la Walawi. Kwa katika yale makabila 12 ndio tunapata mtu anaitwa Lawi, Walawi, watoto wa Mlawi, Walawi, na katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini watu walimwabudu, namba 5, watu walimwabudu Mungu wamtolea sadaka ambazo zilikuwa ni lazima zichinjwe na makuhani. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi tunagundua kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Sadaka zilikuwa zinapokelewa au zinatakiwa zitakaswe au ziombewe na makuhani. Ndio maana hata leo hii, hata kama utajifanya wewe ni mjanja kiasi gani, tajiri kiasi gani, lakini anayepokea sadaka yako anaweza akawa mchungaji ni wa kawaida kabisa. Kwa sababu gani? Tunaamini yule ndio uzao au mabaki, remnants wa Walawi au makuhani. Namba 6, makuhani wote walitoka katika ukoo wa Haruni na walikuwa ni wa kabila la Walawi. Ukoo wa Haruni manake ni uzao wa kutokea kwa Haruni ambaye alikuwa ni kaka yake na Musa, ambaye Musa pia alikuwa ni Mlawi kwa maana ya kabila lao alikuwa anatokea kabila la Lawi. So makuhani ndo waliokuwa wanachinja sadaka na wengine walitunza maskani na wengine walifanya kazi zingine za maskani. Maskani ni mfano wa kanisa, hema ya kukutania. Kwa kanisa kimsingi lilikuwa linatunzwa na linahudumiwa na Walawi. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kutumika kanisani, nitakuja kufundisha siku nyingine namna ya ambavyo Mlawi na malipo ya kanisani. Leo hii watu imebadilika, imekuwa tofauti, ni kwa sababu watu hawafundishwi. Watu wakifundishwa vizuri wataamua kuishi vizuri. So hizo ndo zilikuwa kazi za makuhani. Lakini kitabu hiki cha Mambo ya Walawi pia unatakiwa ujifunze kitu kimoja. Kuna majina manne mbali na hicho kitabu, unaweza ukaambiwa siku moja ukashangaa. Mambo ya Walawi kinaitwa kwanza kabisa kitabu cha Mambo ya Walawi tunajua, na mbili kinaitwa kitabu cha tatu. Maanake ni kutoka Mwanzo, Kutoka, alafu kinafuata Mambo ya Walawi katika vitabu vitano vya sheria vya Musa. Namba 3 inaitwa kitabu cha tatu cha sheria. Kuna kitabu cha tatu kwenye Biblia, lakini kitabu cha tatu cha sheria yatu ni majina ya Mambo ya Walawi. Lakini kitabu kingine, jina lingine inaitwa kitabu cha tatu cha Musa, kwa sababu tunajua vitabu vile vitano vya mwanzo viliandikwa na Mose. Okay? Lakini pia jambo la msingi sana la kujifunza katika kitabu hiki, tunaona jinsi kinavyoelezea jinsi ya kutunza sheria ambazo zipo kwenye sura ya 27. Kwenye sura ya 27 imeelezea sana namna ya kutunza zile sheria. Okay? Lakini pia kuna sehemu nne katika kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi kimegawanyika katika sehemu kubwa nne, ambayo kwanza, sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 7 ambayo inaongelea sheria za sadaka. Lakini sura ya 8 mpaka ya 10 inaongelea sheria ya makuhani. Alafu sura ya 11 hadi 15 ni kuhusu sheria ya uchafu, dhambi. Alafu 16 hadi 27 ni sheria nyingine. Katika kitabu hiki pia cha Mambo ya Walawi kuna mambo ya muhimu matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, kuwasaidia watu wenye dhambi waweze kumkaribia Mungu wao. Kwa kitabu hiki cha Walawi na kazi ya makuhani ndiyo hiyo. Kazi ya makuhani kuwakaribisha na Mungu, kuwapatanisha na Mungu. Leo hii tumekuwa na makuhani ambao wanaweka mbali na Mungu, lakini watu waliotenda dhambi. Biblia inasema enyi mlio wa rohoni warejezeni kwa roho ya upole na upendo, kwenye kitabu nadhani cha Wagalatia sura ya 6. Lakini pia kwenye kitabu hiki kuna jambo la muhimu kuhusu utakatifu. Watu wanapaswa, yaani utakatifu sio swala la kujitahidi, unatakiwa uwe mtakatifu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, utakatifu na kuhusu, unatakiwa uwe mtakatifu kama baba yako au Mungu wako alivyo mtakatifu. Kwa utakatifu ni tabia. Kwa wengine utakatifu ni chochote, lakini kwa Kristo utakatifu ni nature. It's our nature. Namba 3, kuhusu kutunza maskani. Maskani ya Mungu au madhabahu au hekalu au nyumba ya Mungu inatunzwa kuanzia jengo la kanisa na mpaka hekalu la kwako wewe mwenyewe, roho yako, mwili wako. So ili waweze kuwa watakatifu walitakiwa kufanya mambo mawili wa makuhani au Walawi. Jambo la kwanza lazima watengane na aina zote za dhambi na uchafu. Ili waweze kuwa watakatifu walitakiwa watengane na dhambi zote na aina zote za uchafu. Namba 2, walitakiwa watoe dhabihu kama wametenda dhambi. Kwa hiyo kuna sheria mbili. Walitakiwa, yani dhambi zote zilizoorodheshwa utengane nazo, na ikitokea umetenda dhambi itakiwa utoe dhabihu. So katika kitabu hiki tunajifunza kuwa kuna aina tatu za sadaka zinaonyesha ibada na shukrani. Tumejifunza hapo, na wana wa Israeli walikuwa na aina tano za sadaka. Kwenye hiki kitabu cha Mambo ya Walawi tunajifunza aina tano za sadaka za wana wa Israeli. Leo hii kuna watu wanapambana, wanahangaika kwenye makanisa yao, mnahangaika bure ndugu zangu. Hizo zilikuwa ni sadaka za wana wa Israeli, wana wa Israeli, ambazo ni sadaka zifuatazo. Ukisema sasa hivi unafuata sheria ya Musa, utakiwa unazitoa hizo sadaka. Sadaka ya kuteketezwa ambayo hii inamwakisi Yesu Kristo, alichinjwa, ilikuwa inahusisha kuchinjwa. Sadaka ya unga, sadaka ya amani, sadaka ya hatia na sadaka ya dhambi, ambazo zote zimefungwa ndani ya Kristo. Kristo ni full package ya hizi sadaka. Lakini sasa kimsingi, kama nilivyosema pale awali, kama unakumbuka, sasa sadaka hizi tatu za kwanza zilikuwa ni za ibada ya shukrani. Tatu. Sadaka hizi tatu, yani sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya unga, sadaka ya amani. Alafu sadaka hizi mbili za mwisho zilikuwa za kuomba msamaha. Hii sadaka ya hatia na ya dhambi, ulikuwa unaenda na sadaka kuomba msamaha. Yesu asante, kwa sababu bila wewe tungekuwa wapi watu kama sisi. Katika sura 11 mpaka 15 yenyewe ni sheria ya uchafu. Ni sheria ya uchafu, na sheria ya uchafu ilikuwa inaonyesha kuwa Mungu kwanza ni mtakatifu. Kwa hata kama unatenda dhambi na umeamua kuwa mtenda dhambi, jua Mungu hajawahi kuchafuliwa na dhambi zako, ila wewe ndio unanajisika, kwa sababu Mungu sio mchafu, ni mtakatifu. Makuhani walimtolea Mungu wanyama kama sadaka, lakini pia sadaka za aina hizi hazitolewi siku hizi, not hatutoi sadaka hizo sasa hivi, hatutoi. Ukiona mtu anakuambia toa sadaka ya dhambi, toa sijui sadaka ya hatia, huyo anakupiga, ni mwizi huyo, sio Biblia yangu ninayoijua mimi. Lakini pia kitu cha ajabu sana, sasa hivi sisi ndo makuhani. Oh my God, rakarababoshata yalaba. Kwa sisi ndo makuhani sasa hivi, ndo makuhani. Achana na ile hali ya wito, kuna huduma tano na makuhani. Sasa hakuna, ngoja nikwambie kitu ambacho natakiwa kijue. Uhalisia wa Biblia hauwezi kubadilishwa na maana aliyoitoa askofu fulani na mchungaji fulani. Sasa hivi watu wengi wanafikiria makuhani tu ni wale wachungaji wanaovaa kola. No, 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 no. Kila mtu unayemwamini Kristo ni kuhani. Wale wamekaa katika majina ya huduma tano: mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu au askofu na mashemasi. Zile ni katika mfumo wa serikali ya kanisa la Kristo. Lakini kimsingi sisi tumeshatakaswa na damu ya Yesu. Angalia kama unabisha, Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani mwingie katika nuru. Kama umetakaswa na umeokoka, wewe ni kuhani. So acha unachotakiwa kufanya ni kushughulika na maagizo ya Mungu yaishi. Shughulika na sheria ya Mungu, shughulika na kweli ya Mungu, utakaswe, takasika. Acha unaanza kujihesabia makosa ambayo tumeshatakaswa kwa damu ya Kristo. Lakini kutakaswa kwetu hakutufanyi tuendelee kutenda dhambi. Biblia inasema, Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi 6, je, tuendelee kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? La hasha. Okay. Ninaendelea kukaribia na kumaliza, lakini Mungu ametufundisha kwamba yeye ni mtakatifu, sijakataa. Na hii ndio fundisho kubwa sana ambalo limeelezea kuhusu uchafu. Ngoja nikwambie, fundisho la dhambi huwezi kulielewa doctrine of sin bila kuelezea au kuelezewa kuhusiana na utakatifu wa Mungu. Sikiliza, ukiujua utakatifu wa Mungu ulivyo, ndio utapima viwango vyako vya maisha, utajigundua hapo penyewe unapojitahidi kuwa mtakatifu bado umekosea. Kwa utakatifu wa Mungu unatunyenyekeza. Utakatifu wa Mungu hautuhukumu, unatunyenyekeza kwamba we need to be holy, we need to keep ourselves holy, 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 holy. Tunahitaji kuwa sanctified, tunahitaji kutengwa, tunahitaji kusafishwa, kutakaswa kwa ajili ya Kristo. Sheria kuhusu uchafu inatufundisha kuwa Mungu ni mtakatifu, tayari tumeliona. Kwa tunagundua kwamba kinachotutenga na Mungu ni dhambi. Na watu walihifadhi Sabato, Pasaka na Pentekoste, tunaona katika sura 26 tumeshasoma, na katika sura 16 hadi 23 tunajifunza juu ya karamu au sikukuu ambazo Mungu aliziagiza kuwa watu wake wazihifadhi. Nayo ilikuwa ni Sabato. Sabato ilikuwa ni karamu ya kupumzika na ibada, tumeona kusoma Mambo ya Walawi 23 mstari wa 3 na Kutoka 28:11. Ni agizo, Mungu alitoa agizo siku ya Sabato ya saba itakaswe na watu wapumzike. Lakini Pasaka ni karamu ya kukumbuka kwa wana wa Israeli walivyotoka Misri. Namba 3, Pentekoste ni karamu ya shukrani kwa mavuno. Ndio nilisema kwamba Pentekoste maana yake ni siku 50. Nilisema hivyo baada ya Yesu Kristo kunyakuliwa siku 50 wanasherehekea Pentekoste. Sasa ukizielezea maana tatu hizi kwa kanisa au Wakristo, Sabato haimaanishi kama kwa Waisraeli ilikuwa siku ya kupumzika na ibada. Lakini sisi Sabato yetu sisi sio siku, haipo kwenye siku ya Jumamosi wala ya lini. Sisi Sabato yetu, Yesu ndo Kristo, Yesu ndo mwisho wa sheria. Maanake yeye Kristo ndo mwisho wa sheria, maanake ndani yake kila siku Jumatatu tu 24 hours, 7 days of the week, Yesu Kristo yeye ametupa pumziko, ametupa Sabato. So tunapumzika ndani ya Kristo. Yeye, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Jumamosi tu ndo tunaenda kwa Yesu? Never. Kila siku tunaenda kupumzishwa na Yesu. Biblia inasema akasema imekwisha, tetelestai, maana yake imelipiwa kikamilifu. So maana yake ni kwamba kwa upande wetu sisi Pasaka tunakumbuka mateso na kufuka kwa Yesu, mateso, kufa na kufuka. Lakini tunapoji Pentekoste tunasherehekea mavuno, kwa maana ya tunakumbuka kwa bali ya nini? Tunakumbuka bali ya unyakuo ambao utakuja, amini, kushuka kwa Roho Mtakatifu. Watu walihifadhi karamu ya tarumbeta, utakaso na maskani. Na karamu ya tarumbeta ilikuwa ni kupiga tarumbeta na kusanyika pamoja. Hii unaisoma kwenye Mambo ya Walawi 23, 23 mpaka sura 24. Ulipigwa tarumbeta, watu wanakusanyika mahali pamoja. Lakini pia ukisoma kwenye Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18 inaashiria jinsi ambavyo itatokea Yesu Kristo atakavyokuja na mwaliko wa malaika mkuu, baragumu itapigwa au tarumbeta, Yesu Kristo atakuja na wale wafu waliolala watakuwa kwanza kuisikia sauti ya malaika mkuu au sauti ya Yesu Kristo, watavuvuka. Alafu sisi watakatifu watakaokuwa bado wako hai wataungana. Takuja kufundisha kwa habari ya masomo yale ya eschatology au ya mafundisho ya siku za mwisho, sio wakati wake. Karamu ya utakaso ilikuwa ni kulipa gharama ya dhambi. Hii ndiyo kazi kubwa ya ilikuwa inafanywa. Karamu ya maskani ilikuwa ni kushangilia mbele za Mungu, ilikuwa ni kushangilia mbele za Mungu. Ukisoma Mambo ya Walawi 23:39 mpaka 43. Okay, tujiulize hili swali. Kwa nini Mungu aliwapatia sheria wanadamu? Kwa nini Mungu aliwapatia sheria watu? Mungu aliwapa sheria ili kuwaonyesha watu dhambi. So kwenye dhambi niliwahi kukuambia sheria kwenye kitabu cha Kutoka, sheria ilikuwa inawaonyesha watu kwa habari ya Mungu, lakini pia ilikuwa inaonyesha makosa na dhambi. Sheria ndio inaonyesha dhambi na makosa. Kwa hiyo ukitaka kujua umefanya kosa utaambiwa kutokana na sheria kifungu fulani fulani umefanya hili. Kwa kama unataka kujua una dhambi au una dhambi, chukua Biblia. Usianze kuuliza mchungaji au nani, chukua Biblia, utakuja kuona una dhambi gani na gani. Sheria ilitolewa ili kuonyesha watu kuwa Kristo anahitajiwa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wagalatia pale nitakisoma, nasoma vitu ambavyo ni vya muhimu tu. Mstari wa 19, Biblia inasemaje? Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi iliyoamriwa kwa watumishi na malaika kwa mkono wa mjumbe, mkono wa malaika wa mediator. So tunapoangalia kwa habari ya kwa nini sheria, kwa nini Mungu alituletea hizo sheria, tumeshajua wanadamu hawakuelewa ubaya wa dhambi hadi Mungu alipoleta sheria. Yaani ubaya wa dhambi watu walikuwa hawajui, kwa sababu kwanza wana wa Israeli ndio ni taifa teule, lakini walizaliwa kutokea kwenye nchi gani? Walitokea nchi ya Misri. Ndio maana kuna kizazi cha wana wa Israeli kilifia chote jangwani, and still kizazi ambacho kilizaliwa njiani kilichokuwa Kanani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel 16, inasema kwenye Ezekiel 16 pale, Ezekiel 16 Biblia inasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Sorry. Sasa Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. You see? Kwa nini unakumbuka kuna story moja inasema Mungu alimwambia Ibrahimu kizazi chako cha nendo kitarudi. Manake Mungu alikuwa anataka kuiteketeza mbegu ya Kikanani ndani ya wana wa Israeli ili apate pure breed, apate pure seed. Siku nyingine, that is story for another day. Watu hawakuweza kuelewa dhambi mpaka Mungu alivyoleta sheria, lakini pia bado watu hawakuokolewa na sheria. Ukisoma Galatia 3:10 utaona walipewa tu ili waone hitaji. Yaani sheria hizi zilikuja ili watu waone hitaji la Yesu. Kwa mpaka sasa hivi chagua kama una kanisa zuri kabisa, sijakukatalia, pambanisha Yesu na sheria ambazo umepewa kanisani. Utakuja kugundua ni bora Yesu ni bora mara 1000 kuliko sheria. Kuna watu wamewekewa sheria, vaa kilemba. Kuna watu wamewekewa sheria, vaa sijui sketi inatakiwa ishuke mpaka kwenye vidole. Watu wamewekewa sheria, funika hadi macho yasionekane. Wengine wamewekewa sheria ngumu ngumu ngumu. Mimi sina ugomvi na dini iliyoweka sheria, lakini I'm telling you, sheria ndo inaongeza wingi wa dhambi. Kama unabisha, kuna taifa fulani, hawa ndugu zetu wa rangi nyeupe, kilitokea kitu gani? Walipowekewa sheria ya kuwa hawataki masuala ya uchangudoa na kujiuza na vitu gani kwenye huo mji, sitaji nchi kwa sababu inajulikana. Nini kilichotokea? Walivyowekewa sheria, watu ndo waliongeza kiwango cha ukimwi na uzinzi kikaongezeka. Lakini serikali ikafanya kitu kimoja, ikasema kuanzia sasa hivi kuzini ruksa, sijui mkitaka yani hata mkitaka kufanya dhambi za kulalana hapo barabarani nyie fanyeni. Nataka nikwambie watu walikuwa wanakaa uchi, wadada wanajiuza, hawapati wateja. So neema ndani yake ina wokovu bila shuruti. Sheria ndio inaongeza ubaya. Hatujasema sheria za nchi zivunjwe. Sheria ya nchi ni tofauti na sheria ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Je, tuna swali lingine unaweza ukaniuliza. Tunapaswa kuzihifadhi sheria za Musa hadi sasa? Inawezekana umekuwa unajiuliza hili swali. Jibu, hapana kubwa.
Okay, narudia tena, mtu asije akasema hakunisikia. Tunapaswa kuzihifadhi sheria za Musa mpaka sasa? Hapana kubwa. Kwa sababu gani? Yesu alisema hivi kwenye Mathayo 5:17, msizani kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. So Yesu aliitimiza oh my God. So Yesu alichokuja kufanya, alikuja kuitimiza torati. How? Soma Wagalatia 3:13, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. So maana yake sasa hivi tunamkaribia Mungu kupitia Yesu Kristo. Matendo 13, Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yote yale asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Okay, listen. Torati ya Musa ilikuwa nzuri sana, lakini nayo ilikuwa ina fail baadhi ya mambo huwezi kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Kwa nini nimekuambia hatupaswi kuzihifadhi sheria za torati ya Musa? Kimsingi zile torati zimezikwa. Yesu alivyokufa alizika torati, alivyofufuka aliamka na neema na kweli. Ndio maana Biblia inasema amejaa neema na kweli. Sisi tunaongozwa na kweli ya Kristo, sio torati ya Musa. Watu ambao wanamcha Mungu, wameokoka, wanamjua Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo, hatupati haki yetu kwa sheria, tunapata haki yetu kwa imani. Maanake kiwango chako cha imani ni kiwango chako cha kumjua Kristo. Kiwango unavyomjua Kristo, kuna dhambi utaacha. Ndio maana Yesu akasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Okay. So Mtume Paulo alisema kuwa tunapokuwa Wakristo tunatengwa na sheria. Tunapokuwa Wakristo, yani tunapookoka tunatengwa na sheria. Lakini Wakristo ni watu wa Mungu. Wakristo ni watu wake Mungu. Soma Warumi 10:4 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aminie ahesabiwa haki. So Wakristo wote ni wa Mungu. Wakristo wote ni Wakristo, au watu wote waliomwamini Kristo ni wake, na Kristo ndo mwisho wa sheria. Okay. Je, mtu anaweza kuitii au kuishika sheria na hapo hapo akamtii Kristo? Swali lingine la muhimu, unaweza kutimiza torati na Kristo? Okay. Jibu ni hapo.
Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ona Wagalatia hapa, ngoja nisome hapa Wagalatia 5:2. Tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwe kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Aliwaambia kitendo tu cha kusema mimi nataka nitahiriwe, unatakiwa pia uanze kuziishi torati, sheria za Musa. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Okay. 7, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? So hauwezi kutii kweli na torati. Watu wengi wanahisi torati ni kweli. Tuna tofauti ya truth and Torah, sheria na kweli. Wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Pendo wangu, tukiishi kwa sheria za Musa tayari tunamkataa Kristo. Lakini kuna watu wanaodai kuwa tunaweza kufanya chochote bila kuogopa, kuwa neema ya Mungu na rehema inawalinda kwa kile wanachokifanya hata kama ni dhambi. Hey, my friend, hujasoma Biblia. Warumi 6 anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tunaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Umesikia hicho kitu? Kwa hiyo usijihesabie haki kwa dhambi zako, inasema rehema na neema za Mungu. Sikiliza nikwambie, rehema na neema za Mungu sio silaha za maombi ya watenda dhambi. Takuja kufundisha kwa habari ya neema na rehema maana yake nini Na kwa neema ya Mungu. Sikiliza, nia ya Mungu, akili ya Mungu inachowaza ni kutuweka huru kutoka dhambini, tuishi maisha masafi ya utakatifu. Kwa maana hiyo, hatukutolewa dhambini na kuwekwa huru ili tuzidi kufanya dhambi na kutenda dhambi tena, bali tuliwekwa huru ili tupate kumwishia Kristo na ili tuishi katika utakaso. Tuishi katika utakaso. So, sikiliza nikwambie, badala ya kujiita Mkristo, jina lingine la Mkristo ni mtu gani? Ni mteule, ametengwa kutoka dhambini ili aje aishi kweli yote ya Mungu. Kwa maana nyingine, usijiite mtakatifu au Mkristo kama bado unaishi yale maisha ya kale. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba nimalize kuvuruga kichwa chako. Mtu yeyote ambaye anaishi torati ya Musa sio Mkristo. Hiyo ni dini nyingine, ila imevaa sura ya Ukristo. Narudia tena, ni gumu lakini lichukue, kwa sababu kweli ngumu nayo ni kweli, ukweli mchungu nao ni ukweli pia. Mtu yeyote ambaye unajitahidi kwa bidii zako mwenyewe za kibinadamu kumkaribia Mungu, wewe sio Mkristo. Sisi tunamfikia Mungu kwa njia ya kutakaswa na Kristo. So hauwezi, you can't make yourself holy. Tunafanywa watakatifu kwa kutengwa. Yesu ndo aliyetuita. Biblia inasema na hao aliowachagua tangu asili, aliwajua tangu asili. Mungu ndo aliyekujua akakuita. Haukuokoka kwa sababu ulienda mkutano fulani. Ule mkutano ulioenda ndio Mungu alikuita pale. Ni Mungu ndo anayetuokoa. Hatujitahidi kuokoa. Oh my God. Hatuokoki, Mungu anatuokoa. Yeye ndo maana kuokoa ni kutoa kitu kwenye hatari. Yesu ndo aliyekutoa kwenye hatari. So kupractice Torah, kupractice sheria za Musa, sijasema sheria za Musa ni mbaya, sio mbaya. Lakini kupractice sheria za Musa maanake unapingana na utimilifu wa sheria aliyoukamilisha Kristo msalabani. Baba, asante kwa ajili ya neema yako na kushukuru. Tumekuwepo mahali hapa tukijifunza maneno yako. Tunakutukuza Roho Mtakatifu kwa sababu umetushika na kwa mkono wako umetuwezesha. Saidie mpendo wangu mtazamaji na mwanafunzi wa neno lako anapojifunza na kusikiliza na kupata mafundisho haya, fahamu wake Bwana katika kujua upanuke zaidi, uongezeke zaidi, ili Mungu tunapoenda katika tarumbeta ya mwisho tukutane. Roho Mtakatifu, asante kutuweka katika darasa lako zuri, na hata hapa tulipofika tuna kila sababu ya kukushukuru. Mpendo wangu mtazamaji, ukiwa na maswali yoyote, ukiwa na jambo lolote unataka kuuliza kwa habari ya haya ambayo yapo, just angalia, usiache kuangalia hizo namba zinazopita za 0654 629 246. Andika chochote, maswali na majibu nitajibu. Ninapangilia nitakapomaliza vitabu hivi vitano vya Musa, nitakuwa na kipindi maalum, nitakuwa na vipindi viwili au vitatu vya kujibu maswali tata ambayo yani ni maswali yote magumu ambayo unayajua kwenye kitabu kuanzia mwanzo mpaka kitabu kile cha mwisho cha Kumbukumbu la Torati. Maswali yote unayoyajua magumu yanayokusumbua tutayajibu humu. Kwa nataka nimalize vitabu, tumebaki na vitabu viwili, tumebaki na kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tukimaliza tajibu maswali. Mungu akubariki sana unapozidi kubarikiwa. Nimekuombea neema ya Mungu ikufunike. Nimekuombea neema ya wokovu ikufunike. Nimekuombea usiishi kwa mazoea kwenye kumcha Mungu, ukaishi sawasawa na neno lake. This is Apostle and Watchman Francis Goel signing out. God bless you and God bless you plentifully, plentifully. Chukua baraka. Asante kwa muda wako. Thank you and welcome.
Ezra TV.
Daily